Ati mimi ni firimbi woi na wewe ndio refa ae.
Munyenye. Munyenye.
Munyenye.
Guys, welcome back to Seven Pieces of Eight. So leo tuko na masura mpya mpya hapa, ni Mbogi sasa manzee.
Mbogi wrong rende.
Mbogi ndio hii hapa.
Sijui wala jiita tu majina tu mbio mbio tukianzia hapa.
Niite Luka.
Anaitwa Luka,
Niite Luka.
Ngure.
Twangure, Papa Santias mwenyewe.
Santia. Mwenyewe mwenyewe.
So leo manzee hapa tumekuja tunadai kuongelea like thoughts zenyu on dating a coursemate ama classmate. Nyinyi mnaonaje? Sasa tuanze na huyo mgeni Luka. Wewe unaonaje hiyo mambo ya kudate coursemate ama classmate?
Oh. Wa.
Hebu tupe experience hapo.
Unajua niko na experience ya
Uko na experience basi tueleze manze.
Tuanze kwanza na mimi nakataa.
Unakata hiyo story.
Sio poa, kwanza sio healthy.
Sio poa. Mbona?
Si healthy.
Ehe.
Juu sasa wacha niwape experience yangu sasa. Mimi nikaingia pale campus November
Mhm.
Novemba.
na date msichana, sitaki niseme jina for security purposes.
Security.
Haina mambo.
Shida.
Tulikuwa tunagonga 9 months.
Hey.
Mzee, imechacha. Iko sawa. So mimi pale kijana ameingia campus ni joto. Nikaona sura mpya pale, nimetoka pale Kibwezi. Hizi sijaona. Hizi sijaona.
Hujaiona
Sijaona, buda, sijaona.
Ati mali ya Kanairo.
Mali ya KU.
So mimi pale mali ya KU, unasikia KU ina masomo 2 weeks. Unajua nini?
Reproduction.
Ah, sabuni kuu.
Buda, hiyo kitu. So mimi nikaingiliana pale na coursemates. Sitasema jina pia, lakini nikaingiliana. Sasa nikakuwa nacheza wapi? Huku juu juu, home and away.
Home and away.
Bye.
Home and away, home and away. Juu huyu mmoja huyu wa 9 months anagonga pale UoN. Nikajua hiyo distance itafanya nini?
Unacheza home and away vizuri.
Cheza kiwewe.
Nicheze mechi ikiwa fiti.
Hivi na hivi.
Pale tukapiga November. Pale darasani ukakuwa unajua sio kila mtu ameripoti vizuri. So hivyo ile sura yenye uliona zingine zikaanza kukuja.
Allah. Allah.
So unasikia ile msisimuko ile kitu ile msisimuko. Lakini my friend tukapiga mwezi ya kwanza Nov ilikuwa tarehe 9, tukapiga November 9th hapo December, tukapiga hapo December.
Ukarudi.
Sasa mimi November December ndio na date coursemates, lakini na date nini? Ule msichana wa UoN. Mimi sasa kuna kitu moja napenda ni honest. Ndio sasa ukishikwa
Ulishajiletea.
ulimwambia ajue ile kitu ilishapangwa. Sasa mimi nikapiga ile kitu. Msichana nikamwambia nilikuja campus na tulikuwa tuna date kweli, lakini huku kuna sura mrembo
Kushinda.
na zinanichanganyisha. Zinanichanganyisha, unashtuka.
Za kuconfuse.
Zinanichanganyisha. Kwa hivyo mimi nikapiga ile kitu nikasema ukweli. Nikapigwa verdict. Verdict ikasema huwezi endelea kwa hii relationship, so nikaachwa na ule wa UoN. Sikakuwa ni mimi sasa na ule coursemate. Nakumbuka tulikuwa tunatoka campus December 17. Mimi nilikuwa nishaanza kukuwa na thoughts za hii relationship Z. Why? One, inanikazia.
Kazia.
Inanikazia juu I can't meet new faces. As in, huwezi enda kumeet msichana mgeni akuwe best yako bila coursemate kuleta ngori.
Mambo mengi.
Oh.
Unacheki?
Nakupata.
So coursemate akakuwa na rules za usio text mademu wengine, usiongee na wasichana wengine. Mimi sasa hiyo si kitu sipendi. Nikamwambia December 17th my friend,
Ni hivyo.
Gera rahi.
What's wrong with me? Ooh, don't open that door.
tuachie hapo.
Kwani ni kesho?
Tuachie hapa.
Hapo.
Sawa. Lakini sasa Ikakataa.
So me I think issue yako ni alikuwa clingy sana, like yani wewe tuna sana.
Nilisikia akiwa clingy, nilisikia akiwa clingy. Na mimi saa hizo siko mature kuhandle such clinginess.
Yani manze hawezi free roam huko tu, uko tu moja.
Lakini tuko mwezi wa ngapi sahii?
Tuko lini hadi? Tuko August.
August mwezi wa 9.
August mwezi wa 8.
Sitaki niingilie emotional life yangu, lakini buda hadi sahii tunakimbizana na ule coursemate. Na tuliachana lini?
Last year.
Last year December.
December 17th.
We.
It was basically December 17th. Lakini hadi wa leo tunasumbuana man.
Bado nasumbuana kifulani.
So mimi kwa advice ya kudate coursemate, kanyagia kwanza mkwe mature.
So advice.
Juu huwezi sema obvious kuna coursemate wana date na zao ziko poa.
Yeah. By the way.
Kitu tu inahitajika kudate coursemate kwanza ni maturity pale.
Correct.
Maturity, mkiwa wawili muelewane. Sio kuingilia ile kitu kama wajinga juu ile dating pia. Dating ni jina kubwa.
Yeah.
Ni jina kubwa.
Ndovu ni kuu.
Hapo sasa hiyo kitu. Dating ni kitu kubwa, so inahitaji mambo mob. So mimi niliona siwezani na my advice kwa mtu yote anataka kudate coursemate, umeona pale msichana ameng'ara daro, ana ile rangi ya thao.
By the way. Kuwa prepare.
Kitu imepigwa imesafika.
Keki.
Buda, kanyaga breaks kwanza, tulia.
Clear.
Lakini kama unajua unaweza na hii kitu, piga kitu bwana.
Piga shughuli.
Kwa nini?
Iko nini, piga shughuli.
Manze.
Sasa hiyo ndio story yangu mazee.
Kabisa.
Si eti niko na disrespect kwa mwenye coursemate ama juu najua ataona.
Uko shataona.
Sio disrespect, ni eti natoa tu maoni, ni kujiongea.
By the way. Lakini nami nakupata. Nyinyi wengine mnaonaje huku hiyo story ya kudeal na coursemate?
Haiwezi, guy.
Haiwezi. Mbona nasema haiwezi? Hebu tupatie reason yako.
Peana reason.
Mbona haiwezi?
Reason yangu, maisha tu inakuwa difficult.
Inakuwa difficult aje sasa?
Insecurities, sijui nini,
So ni heri.
si mambo yangu. Kwanza hata tufai hata kwa same campus.
Amfai hata coursemate.
Huko huko
Yaani mkwe tu mbali.
tukue tu mbali, kila mtu akuwe tu na space yake ya social life na mambo mengine.
Mkwe tu mbali. By the way iko poa hadi mimi naona hivi. Papa Santias.
Haiwezi manze.
Haiwezi. Yaani haiwezi, umekataa.
Roho safi. Wacha nikwambie kitu moja. Huyu ni mtu utakuwa around yeye almost karibu wiki yote. Mali mnaweza kosa kuonana ni Friday, Saturday na Sunday. Na hiyo Friday, Saturday na Sunday ndio
Ndio masiku za
Bas.
siku mnaweza patana vizuri.
Manze.
Sasa weekday uko na yeye, weekend uko na yeye, si ndio? Tuseme, lakini pia mi kwangu haiwezi, lakini pia inategemea maturity level yenu. Mnaweza kuwa mature nyinyi wote alafu
Umekubali.
itaweza, lakini ukipatana na msee mnasumbuana akili class, huwezi pumua hivi, huwezi omba msichana mwingine kalamu juu unajua anakuangalia, hata hujui ako wapi, lakini uko tu anakuangalia mahali.
Hiyo.
So manze, umechill
jioni unaletewa kesi.
Juu ya
vizuri,
Napigwa odi.
kalamu.
siku imekuwa sawa, umefika jioni unasikia tu mbona ulikuwa unaongea na ule na
Hujui umefanya nini?
Nilikuona
ulikuwa unaomba pen
Yenyewe
ukifanya na
Kweli kweli.
shida bana.
na ni pen tu. Saa inategemea tu maturity level, lakini mi kwangu haiwezi man.
Haiwezi umi.
Chezea mbali. Kama unafanya engineering, enda ucheze education, cheze hapo karibu, usiende hata hapo architecture usichezee hapo, enda huko kwa mali am relate.
Cheze karibu. Different field. By the way, Shujaa Chief. Sasa Shujaa Chief unaonaje mambo?
Mazenga.
Ni kama mtu wa wisdom, hebu wewe tuambie.
Hii kwangu mimi inaweza man.
Maliza.
Inaweza.
Ba.
Muone kitu inaweza.
Mimi venye Shujaa Luka pale amesema, unajua umeingia campus first year pale. Joto nini inakuanga mingi hivyo tu vile amesema. But nilikuja ku learn that hiyo joto inakuanga the naivety that comes with being a first year. Ukitoka huko nje unakuwa umepewa ma lecture ati oh, kudate classmate ni kujiongezea unit. Mimi nafanya unit 13
Muulize hiyo swali tena.
na date classmate.
13.
Kwanza na date msichana mwingine mrembo sana. Toto Jojo sio robot.
Ai, ai.
Ah. Classmates.
Kwani nini nini?
Bana.
Ah, la.
So vile pia mimi nilikuja campus as in, nilikuwa reluctant na hii mambo na kudate.
Alafu sikuwa mature. So kulikuwa na ule the first girl nilipata kuona venye Luka amesema. Mimi ni kijana mdogo ametoka sehemu za Migori pale.
Baroba.
Nimekuja nimeona mali ya Kanairo.
Imekuchanganya.
Kitu imestand.
Safi.
Inachanganya.
Alafu sasa unajua pale kama kijana unaenda una shoot.
Unashoot.
Lakini nilishoot bana.
Manze.
Sijui kama ni mimi when you shoot alafu una realize hana sense bana. Inabidi una.
I wanna wall up.
Retreat.
Just wall up.
Very, very Boss X, boss X. Unapigangwa hivi.
Unaishtua tu kiasi.
Unaishtua tu.
Sasa after hapo nikaenda pale kwenye soul searching pale. Nikasema like hapa kitu February hapo January kiisha. Nimekuja nimepata msichana fulani pale Mjaluo pale. Mimi ni Mjaluo pale nikaona
Toto fine, thank you.
Adhiambo. Adhiambo.
Iko nini?
mtoto kutoka Kisumu.
Ati mbona tusiriki?
Bas.
Nauliza tena.
What the risk to risk.
But nilikuja nikapata alikuwa msee mature.
Mkapiga tu hiyo kitu.
So sisi hatunange hizo. Actually hii dating vile mimi tuna date na yeye as in tukiwa kwa class
Professional.
tunatitiana tu ka classmate.
Bas.
So mnaenda mnapata yeah bas title ina change.
Title ina change.
Ukipatana huko nje sasa nyinyi ndo ma baby sweetheart Jaber.
Ah, my Jaber.
My Jaber.
Comrade in the streets.
Una met.
Hayuko street.
Snake in the streets.
Hayuko in the streets.
By the way,
Ashachukuliwa.
But ni maturity tu, ni maturity.
Manze. Ni hivyo vitu.
Maturity level.
Maturity level.
Lakini wewe babu wewe.
Lakini kweli
Nini?
Ndio mambo yako.
hapa kuna mwingine
Lakini mimi by the way, hiyo kitu pia mimi naona inaweza enda either two ways. Kuna watu by the way wana date na nimeona ikiwork. Mimi nimeona examples kadhaa.
Umeniona hapa mimi.
nimewaka
Nimekuona hadi wewe. Iko tu fiti. Mimi basically naona ni vile tu mnaamua tu.
kweli
Mkiingia daro, nyinyi ni professionals, mnashughulikia mambo yenu, wengine huku like mmeweka tu boundaries zenyu tu pia vitu zingine. Ndio sasa msikuje mconflict au nini. But pia in another sense by the way pia mi sitaki kusema ati ni mbaya au ni fiti, but pia ni vizuri kujaribu hizi vitu ndio ujue.
utoto.
Unajua vitu zingine ukijaribu ndio unajua. So labda udate mmoja ndio utajua vizuri kama inaweza ama haiwezi. But ile mimi naona by the way. But maturity.
Na ukipigwa kofi mbele ya watu wa klasi yako.
Sasa sio inakuwa experience ndio unajua usiwahi jaribu.
Sasa hiyo ndio boundaries, boundaries.
Ile pia inataka boundaries by the way.
So mmesema hii kitu yote inaenda two ways.
But
Juu mimi pia si eti huyu msichana si eti sina feelings zake. Unajua? Lakini kama kijana anaelewa, unajua ukifika mahali life unaanza kufikiria different.
by the way.
Unaona love na goals zako zina pita hiyo emotions mazee, unakuwa tu mature, emotional maturity na integrity, hiyo kitu.
Ba. Ba.
By the way.
Sasa I think tu ni hivyo, ujui kama mta break up hiyo form 1, mgongane pale ati form 1. Hii kitu bana, hii kitu pale first year.
Utakwenda jela buda.
First year.
Amjui kama mtagongana first year, mgongane tena fourth year. So nasema tu kila kitu tu maturity, na venye tu mzee pale amesema boundary.
Bonda.
Boundaries by the way.
But pia kunakuwa na unaona vile Luka amesema waliachana na huo nini wake.
Boundaries kabisa.
So mzee kama mimi mwenye na date niko na insecurity such that siku moja as in shit happen between sisi wawili. As in itakuwa aje sasa as in tunapatana class.
Oh, sasa unataka kujua nini ili happen after hivyo?
By the way.
Basi.
Sasa mimi nimekuwa na hiyo experience. By the way, things got messy to a point, nikasikia hadi nimehurt msichana. As in niliingia na ile stupidness ya first year, ile kierere,
Basi.
Joto.
nikacheza hadi na feelings za mtu hapo katikati, unaona? I'm not proud of that, unaona? So my advice kwa watu huko nje, mazee, pia consider feelings za mtu.
By the way.
Alafu sasa the life after ku break up pia inakuwa ngori. Inakuwa ngori juu mta associate aje, huyu ni mtu unaona kila siku. Huyu ni mtu mnaweza kuwa hadi kwa group discussion na teacher, mnaweza hadi patana kwa partners kwa lab.
Basi.
Na huyu ni mtu mlikuwa na something you shared emotionally. Mazee, life after that inaweza kuwa ngumu kidogo, lakini I can testify ina working juu mimi na huyo mdem si ni mabeshte.
Inaweza kuwa ngumu. Mnasonga. By the way.
Si ni mabeshte. Yeah, I'm sorry mazee.
Acha niwapigie.
Usianze kulia hapa bana, usianze kulia hapa kwa video.
Sitaki kulia hapa kwa YouTube channel, lakini hizo
Bana.
Hapa But hivi vitu zingine nasemanga hiyo tu ni character development kidogo pia pale wanze.
mazee najua nilifanya mbaya mazee. Mapigo pale. Ujue pia first year umetoka kwa mamako, hapo hapa hakuna mamako.
Hizo vitu. But ile ni hivyo anyway. So ni hivyo.
But sa in short sa kenye unasema ni mki break up una break up maturely.
Pia machuali mjue akili yenu mali akili imefika.
Amicable breakup.
Si eti nime break up na classmate sitaisoma hii daru. Mazee tunafanya 13 units. Na utaki kujiongezea kitu kingine itafanya usikie ni kama ni unit ingine umeongezewa. Venye umesema hapo unajiongezea unit. Lazima uishi maisha maturely.
Sasa hivyo venye nyinyi mme break up, eh? Sasa hii si mnaongea as in umesema nyinyi ni friends hivi.
Si ni my friend.
Hizo feelings haziwezi rudi hapa katikati.
Sasa ndio nakwambia hujui kaa hapa tutagonga na fourth year.
Hiyo story tunafanya video if it is good to be friends with your ex. Hapa Friday.
Tutapiga hiyo video.
Relax.
Tutapiga video.
Relax pale unakuja.
God willing atakuwa.
Atumlete.
God willing akuwe
Tumlete.
No.
aseme part of her story.
Tumlete.
Tumemaliza mwaka na naona tumekuwa mabeshte vifiti. Hujui.
Namwandikia email wa leo usiku.
Ala.
Anyway, sasa ni hivyo by the way kwa hii video ya leo.
Ngoja kwanza kabla ufunge. Mimi naambia watu huku nje. Ukiingia campus uko usijichoche ati umekomaa. Wewe fika tulia, soma rada. Ujue in case ingiliane na msichana wenyewe, kaumane venye mtahandle kama watu wakubwa. Juu kama nyinyi wote akili zenyu ni finyu, hamtumii akili vizuri, mtapigana mbele ya watu hapa, mbele ya watu mrekodiwe, mkuwe mimi ujinga ujinga. So kuja tu komae, alafu ndo anze kuingilia vitu zingine.
By the way. Kuja yani utulie. Utulie by the way. Yeah, anyway ni hivyo manze. Shukuru sana kwa subscribers, hiyo ndo story yetu ya leo. Hii pia mnaweza tuambia tu idea zenyu na comment zenyu pale wenye mnaona kuhusu historia ya kudate coursemate. Yeah, ni hivyo, tupatane Monday. Show ya Monday by the way itakuwa moto kabisa. Si ndio chief?
Ka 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 ka.
Inshallah, inshallah.
Hapo naye mtaka kulearn vitu vingine very important by the way. Ita add value.
Kweli.
So hapo by the way.
Bedha poleni hatukupost jana. Luka alikuwa out bana na traveling. How was Lamu my guy?
But tunashukuru,
Kali buda.
How was Lamu?
tunashukuru.
Nimefly in yesterday.
Manze, nini
Nimeingia jana.
Eh bana.
hivyo? Video.